Jambo mtazamaji popote pale ulipo na karibu katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naitwa Benson Mwanza na ningali naomba msaada wa kwako. Enda pale kwenye YouTube, tafuta Benson Mwanza kisha subscribe na itakuwa ya baraka. Nisaidie katika hilo kwa kusubscribe kwenye YouTube channel. Enda pale tafuta Benson Mwanza kisha subscribe na Mungu atakubariki. Moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu. Na hii leo nataka tuangalie kifungu kwenye Biblia na tuangalie mtazamo wa maisha yetu, na natumai kitakuwa cha faida kwako na Roho wa Mungu atakuzungumzia na utapata ufunuo na ambao utakusaidia katika maisha yako ya Ukristo. Nasoma kwenye Haggai sura ya kwanza mstari pale wa kuanzia mstari wa 5 hadi wa 7. Inasema hivi: basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. MMEPANDA mbegu nyingi mkavuna kidogo, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji, mnajivika nguo lakini hapana aonaye joto, na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka toboka. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Najua siku ya leo nazungumza na Wakristo na najua umejipata katika hali kama ile, na ambapo unapanda mbegu nyingi lakini unavuna kidogo. Unapata pale unakula lakini haushibi, mpaka unashangaa kwani maisha yangu yamekuwa vipi? Unapata pale unakunywa lakini hata ile kiu haikatiki. Unapata kwamba kila mara uko pale unakunywa lakini kiu haiishi. Unapata kwamba unajivunika nguo lakini hapana joto. Magonjwa yote yanayotokana na baridi ndiyo yamekuandama. Unapata ya kwamba pale mshahara ndio unaupata lakini hauwezi ukahesabu nini umefanya na ule mshahara. Na unaona hapa ni Haggai anazungumza, na hapa alikuwa anazungumza na wana wa Israeli. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wamepuuza njia za Mungu, kwa sababu walikuwa wamepuuza nyumba yake Mwenyezi Mungu ama hekalu lake Mwenyezi Mungu. Walikuwa wamewapuuza watumishi wake Mwenyezi Mungu. Na hapa unaona kabisa hapa kwa jambo la kwanza, wana wa Israeli ndio wapuuze nyumba ya Mungu. Kuna dhihirisho kwamba walikuwa wameachana na njia za Mungu. Na nyakati nyingi tunapojipata katika hali kama hizi, wakati unapopata maisha yako haendi sawa, wewe ni Mkristo, wakati unapata ndio unapata mshahara, lakini hauhesabu nini umefanya na ule mshahara. Unapata kwamba unavaa manguo lakini baridi uko nayo, kumaanisha kwamba magonjwa yanayokuja na baridi yamekuwa sehemu ya maisha yao, ni maisha yako. Na ndiposa Haggai hapa aliwaambia hivi, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ni wakati mtazamaji wangu, kama umejipata katika hali na ambayo haieleweki na wewe ni Mkristo, ni vizuri zaidi uangalie njia zako upya. Ni vizuri zaidi uangalie ni wapi uliacha njia, ni wapi uliacha kulifata neno lake Mwenyezi Mungu. Pale anasema mnaweka mishahara katika mifuko iliyotoboka toboka. Na unajua neno la Mungu linasema hivi, zilete zaka zangu, zilete zaka zako kamilifu pamoja na fungu la 10 katika nyumba ya Mungu. Na ili katika nyumba ya Mungu pasikosekane chakula. Ni katika Malaki sura ya 3 mstari pale wa 10. Pale anasema usikosekane chakula katika nyumba ya Mungu. Na unaona hapa Haggai alikuwa anazungumza na watu na ambao walikuwa wameasi neno la Mungu, hawako wanasikia sauti ya Mungu, na hivyo wakaasi njia za Mungu na wakaacha kutumika katika njia za Mungu na wakaacha kutumika katika nyumba ya Mungu. Na unapoangalia pale unaona wanaambiwa mnapanda mbegu nyingi lakini hakuna kile mnavuna kidogo. Yaani shida zimekukumba ilhali wewe unaitwa mwana wa Mungu. Wewe shida zimeandamana wewe, magonjwa yako sako kwa bako na wewe, ilhali unaitwa mwana wa Mungu. Siku ya leo zitafakari njia zako upya. Angalia iwapo ungali unatembea katika njia za Mungu. Kwa maana Mwenyezi Mungu katika kile kitabu unaposoma Malaki 3:10, hapo chini inateremka na kusema hivi, ukishafanya vile ni jaribu katika hili tuonekana kwamba sitafungua madirisha ya mbinguni na kukubariki. Kumaanisha kwamba nini? Pale utakapopanda mbegu hata kama ni kidogo, utakuwa unavuna maradufu. Pale na ambapo utakapokuwa unakula, yani hata wakati mwingine utahitaji chakula kwa sababu uko sawa. Yani hata Utahitaji hizo sweta, utahitaji manguo kujivika baridi, utakuwa mtu na ambaye anaishi katika afya bora. Na pia mshahara unapoupata utakuwa faida kwako. Na unaposoma Malaki pale chini inaelezea inasema, na pia nitamzuia yule mharibifu. Huyu mharibifu ndiye na ambaye anasababisha unapanda nyingi lakini unavuna kidogo. Huyu mharibifu ndo anafanya kwamba unavaa nguo za baridi lakini magonjwa ambayo yanatokana na baridi yanakuandama. Huyu ndiye mharibifu, anahakikisha kwamba ndio unalipwa mshahara mzuri lakini huwezi onyesha matunda ya huo mshahara. Nakuja kukwambia wewe ni Mkristo ndio, lakini ziangalie njia zako upya. Maana neno linatuambia tutafute ufalme wa Mungu kwanza na yale mengine yote tutazidishiwa. Yaani tuangalie kutekeleza kile tunachohitajika katika neno lake Mwenyezi Mungu. Kama ni nyumba ya Mungu tutumike pale kwa uaminifu. Kama ni matoleo yetu, zaka zetu na fungu la kumi, tutoe kwa uaminifu. Na tutakapotoa kwa uaminifu pale ni kuangalia njia zako upya, kuzitafakari. Iwapo wewe ni Mkristo, umekuwa ukiishi maisha ya kuhangaika, ni wakati na ambapo uzitafakari njia zako upya. Kwa sababu kama wewe ni Mkristo, Biblia inatuambia kwamba utakuwa kichwa na wala utakuwa mkia. Afya ni sehemu ya maisha yako, afya bora, si magonjwa, si taabu, si kilio. Lakini inasema kwamba tutakuwa na faida wakati tunapolifuata neno lake Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli wakaambiwa, mtakapokuwa makini kuisikia sauti yangu, magonjwa ya Misri hayatakuwa sehemu ya maisha yenu. Tabu za Misri hazitakuwa sehemu ya maisha yenu. Na kwa maana mimi ni Mungu niwaponyaye. Na kuna kifungu napenda kukisoma zaidi, Zaburi 91. Aketie mahala pasiri pa Baba, hapo kuna faida zake. Unaona pale unaposoma kuna faida ambazo zinaelezewa pale katika Zaburi 91. Na leo hii nataka niangalie ule mstari wa 14 na 15 na 16. Inasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kuweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamuitika, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa. Na anasema hivi, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Huyu ni mtu ambaye anakaa pahala pasiri pa Baba. In simple, kutii sheria za Mungu, kulishika neno la Mungu na kulitekeleza na kulifuata jinsi linavyokuagiza kama Mkristo. Kwa sababu unapoacha zile njia za Mungu, naye atakuacha. Lakini utakapozipata zile anazozungumzia faida za Mkristo zitakuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo, wewe ni Mkristo, tafakari njia zako upya. Ziangalie hizi njia upya. Maana umeishi katika Ukristo lakini hakuna kile cha kuonyesha. Ni wakati utafakari njia zako mpya, maana Mwenyezi Mungu huwadanganyi. Na anasema ya kwamba ameliinua neno lake zaidi kuliko jina lake. Kama neno lake linasema zitafakari njia zako upya, kwa sababu unapanda mbegu nyingi lakini unavuna kidogo. Ndiyo umevaa nguo za baridi, lakini magonjwa ya baridi yamekuandama. Unakunywa ushibi, unakula ushibi. Angalia, si sehemu ya Mkristo. Kwa hivyo kama unajipata katika ile hali, lazima uzitafakari njia zako upya na umrudie Mwenyezi Mungu. Inaweza kuwa uliacha njia za Mungu, ama unaweza kuwa uliacha yale Mungu anakuagiza uyafanye na ukayapuuza. Siku ya leo uko pale unasema, Ben, hichi kifungu leo kimenizungumzia mimi. Haya ndio maisha ninayoyaishi. Ni wakati utafakari njia zako upya. Kama ulirudi nyuma, na unajua vizuri mimi nilirudi nyuma kitambo. Kama hujaokoka, ni vizuri pia kwanza umpokee Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yako. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na pia ninaamini kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu ukanipa uokovu, na uokovu ninaupokea siku ya leo. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho Mtakatifu aniongoze katika safari na ambayo nimeanza siku ya leo. Pia mahala nimeingia katika uovu, Baba nisamehe.
na unirejeshe katika njia zako takatifu, na ili nikawe na manufaa ninapotembea na kutafuta ufalme wako kwanza. Katika jina la Yesu Kristo naokoka na kuamini, amen. Baba, ni asante kwa huyu mtazamaji na ambaye amezitafakari njia zake upya siku ya leo Baba, mahala na ambapo aliondoka, mfalme wetu na Mungu wetu, kamkumbushe kile ulichomwagiza kukifanya. Huyu na ambaye amekupokea na amekurejea siku ya leo, kamthibitishe na pia ukamwonyeshe njia zako, ukamwezeshe na hata kushika sheria zako, neno lako, na akalifate mfalme wetu. Ni asante na hata kwa nafasi ya haya mahubiri siku ya leo, yametukumbusha mambo tunayoyapitia na ambayo si mpango wako, ni kuonyesha kwamba hatuko katika njia zako, na hivyo tutafakari njia zetu na tukurudie wewe, mfalme wetu na Mungu wetu. Tusamehe na ambapo tumeondoka katika njia zako Mungu wetu, tutazifuata na hizi baraka zako zitaandamana na sisi. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asanti sana mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Enda pale kwenye YouTube, ningali na kuomba subscribe kwenye YouTube channel Benson Mwanza. Tafuta Benson Mwanza, subscribe, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa heri kwa leo.